Visa 25 vya watu kuvamiwa na vijana wadogo wanaotumia bodaboda na kuwapora na baadaye kutoroka.
Kutetea haki za kibinadamu mjini Kisumu sasa wameeleza wasiwasi wao kuhusu kuongezeka kwa visa vya utovu wa usalama mjini humo. Wakizungumza na wanahabari mapema hii leo mjini Kisumu, wakiongozwa na Boniface Ogotu, wanaharakati hao wamesema kuwa chini ya miezi 2 wameweza kuandikisha visa 25 vya watu kuvamiwa na vijana wadogo wanaotumia bodaboda kuwapora na baadaye kutoroka na mali za raia.
Government to ensure that the mechanisms that they have put in place work. They are not just being put in place for show, but they have to deliver and ensure that the runaway crime that is now very rampant in Kisumu is addressed.
Hali hii imefanya wakazi wengi kuingiwa na hofu na kupelekea jiji kusalia mahame usiku.
We're here to state that so many people have been harmed and there's been no avenue for this conversation. So we are talking on behalf of all those citizens, even as we sit here knowing that our own lives are also at risk. No one is safe in Kisumu right now, literally, because if you drive around town after 9, you will actually find that town has become dead. And the reason being, people are so fearful of being out in the dark that there is a curfew that has not been decreed by anybody, but simply the guys who have taken over our streets in the night.
Sasa wanazitaka asasi za usalama kuvalia njuga swala hilo, haswa msimu huu wa sherehe, huku serikali ya kaunti ikiombwa kuweka taa za mulika mwizi sehemu ambazo zimekuwa zikishuhudia visa vya utovu wa usalama.
County government to restore floodlights in all the places that are currently experience blackouts, while also installing additional floodlights in other hotspot areas like Mamboleo, from the Wigot areas, Nyamasaria, and at all markets in
Naam, tukifululiza hadi kaunti ya Nakuru ni kwamba gavana kaunti